Habari zenu wa Tanzania, kwa majina naitwa Shax Pius Leonidas, ni meneja wa taasisi ya Nitetee Foundation. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 kwa umoja wenu na ushirikiano ambao mmekuwa mkitupatia tangu tumeanzisha taasisi hii chini ya mkurugenzi wetu Dr. Flora Godwin Lauwo. Kiukweli hatuwezi tukawashukuru vya kutosha kwa sababu naweza tukasema kwamba bila nyie Nitetee haipo, na bila nyie basi yamkini kwa namna moja ama nyingine tusingekuwa tumefika hapa. Lakini leo ningependa nisikitishwe na kitu kimoja ambacho kimekuwa kinajirudia na kusema ukweli hakitupendezi na hatukipendi kitu hicho. Unajua ni kweli kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana mtazamo wake, lakini wakati mwingine mitazamo inahitaji pia iwe na vidhibitisho na vitu ambavyo kimsingi watu mnatakiwa muelewe kwamba taasisi zinaendeshwaje. Wakati mwingine nakuta ni watu ambao hawana hata experience, hawana hata ujuaji wowote wa ni kwa jinsi gani au ni changamoto gani ambazo hizi taasisi za kijamii zinapitia. Ninachotaka kusema ni nini? Maneno yamekuwa yanasemwa mengi. Mara Dr. Flora anakula pesa za wagonjwa, mara Dr. Flora anakula pesa za clients wake. Sasa haya yote unajaribu kutafuta ukweli wake unaukosa, na unajaribu kujiuliza ni yanatoka wapi na ni kwa nini yanasemwa hivi, unashindwa kupata jibu. Mimi niwaambie kitu kimoja, tangu nimeanza kufanya kazi katika taasisi hii ni mmoja ambaye naweza nikatoa ushuhuda ya kwamba kazi ambayo anaifanya mkurugenzi wa Nitetee Foundation ni kazi ngumu sana sana, ambayo naamini ukiwekwa hata kwa siku moja nzima au basi tukupe siku mbili tatu, utaikimbia. Utaikimbia kwa sababu inahitaji moyo, inahitaji nguvu, inahitaji akili, inahitaji kujitoa kuliko maelezo. Kwa sababu ukiangalia watu ambao wanasaidiwa ni watu ambao kwa kweli tukimleta kwako wewe, hata kama una mamilioni, una mabilioni ya pesa, leo hii tukakuletea wagonjwa, tukakuletea watu wenye matatizo ambao wanatufikia katika ofisi hizi kila siku, hakika mimi nakwambia utawaambia walinzi, naomba watu muwe mnawafukuzia nje huko, utawarudishia getini. Lakini hapa tunawapokea, Madam Flora anawapokea. Wakati mwingine tunasikitika, tunashindwa kuhudumia kila mmoja kwa sababu ya changamoto za hapa na hapa, mawazo yanakuwa mengi. Tunasikitika sana, tunatamani tusaidie kila mmoja, lakini tunashindwa kwa sababu wagonjwa wahitaji ni wengi, ni wengi, ni wengi. Kwa siku kama tunapokea wagonjwa wachache, sio chini ya 20. Unaona, sasa unaweza kuona hii rekodi hii kwamba utasaidia yupi uache yupi. Na turudi tu kwenye pesa ambayo wanasema kwamba inalika na taasisi au inalika na mkurugenzi. Pesa yenyewe iko wapi? Kwa bahati mbaya sisi hatujawahi kupata donation au mfadhili ambao unaweza kusema anatusaidia. Kwa hiyo ndio maana awali nimetanguliza kwamba bila nyie sisi tusingekuwa hapa. Changamoto nyingi, wagonjwa wote, kituo ambacho tulichonacho tumekuwa tunakiendesha kwa misaada na michango midogo midogo ya wadau ambao wanatambua ni nini wanakifanya katika jamii yetu. Na ukiangalia kiwango cha fedha ambacho kinakuwa kinahitajika kuwasaidia wagonjwa ni hakitoshi kabisa kulinganisha na ile michango ambayo nyie mnafikiri au hao watu, na mimi nawaita selfishness au watu ambao wana mitazamo hasi, naweza nikawaita pia mediocre, watu ambao wapo wapo tu hawaelewi nini ambacho wanakisema. Mimi nachokwambia, hebu nitoe mfano mmoja. Anakuja mgonjwa anahitaji kutibiwa kwa shilingi milioni 2 au milioni 1.5 tuseme, ila aweze kupona. Tunamleta kwenu, michango inatoka, unakuta watu kweli tunashukuru wamejitahidi, Wamefikisha 800,000, wamefikisha 700,000, wamefikisha 1,000,000. Kiasi kinachohitajika ni 1.5 milioni. Hiyo inayobaki inatoka wapi? Hawaelewi. Mara nyingi mkurugenzi Dr. Flora amekuwa anatumia biashara zake kusaidia watu, kuchanganya na kila ambacho anachokipata anasaidia watu. Basi mimi kwa kweli hizi taarifa zinanisikitisha na zinanikasirisha sana. Nimeona leo nijaribu kuwaweka wazi at least kwa kifupi kwamba jamani, kazi ya jamii sio rahisi na haina faida kama ambavyo Watanzania mnafikiria. Ni baadhi ya Watanzania, sio wote. Basi mimi nimtie moyo niseme kwamba boss, pambana, usikilize maneno ya watu, fanya kila ambacho Mungu kakuongoza, kila ambacho umeona tangu umeanzisha hii taasisi ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu kakutuma, nenda kafanye hichi. Binadamu wasije wakakatisha tamaa. Otherwise sisi kama Nitetee Foundation tutazidi kuwapenda Watanzania wote na tutazidi kupambana bila kuchoka na kuhakikisha kwamba tunasaidia wenye uhitaji kwa kadiri pale ambapo tutaweza. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.